Hakufurahi jamani? Hayupo eh? Sisi sote tumefurahi eh? Ya, Bwana asifiwe. Oh, acha niseme asante tena kwa wale ambao hawanijui. Kwa majina naitwa Asende Bahombwa, hayo ni majina yangu. Kuongezea jina la tatu la mume wangu ni Edward, kwa wale wasionijua, ila naamini wote wananijua. Kwa hiyo tunashukuru tena kuwepo mahali hapa sisi kama akina mama. Acha tuseme asante kwa viongozi wetu ambao wanaendelea kutukuza siku baada ya siku. Mungu apate kuwabariki. Bila kwenda mbali, kama tulivyoambiwa, tumeshacheza, tumeshasikia mengi kupitia nyimbo, mahubiri yameisha. Hatujui tuanzie wapi, hatujui tuseme nini, lakini maandiko yanatuambia ya kwamba kila neno lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa mafundisho, japo mengine yameshapita pita. Kwa hiyo kwa kifupi, msomaji wetu ambaye atakuwa haraka, atakuwa tayari, atakwenda kufungua kitabu cha Luka. Nani atatusaidia kusoma? Luka 21 21. Nani anajiandaa kusoma? 21, 21 Luka. Mimi sina macho, ningesoma. Macho ameshaisha zake.
21.
Luka 21 tutakwenda mstari wa 34. 34.
Luka 21:34 inasema hivi: Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafula kama mtego unasavyo.
Yes. Amen. Bwana asifiwe. Naona watu hawapo tena. Imesomwaje pale? Imesomwaje? Imesomwaje kwa wale ambao wamesikia? Watu wote wako kimya. Tumesoma kitabu cha Luka ile 21 yake mstari wake wa 31. 34, sorry. Imesema hivyo ambavyo mmesikia. Imesema kwamba basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu hayo ya nini? Na masumbufu ya maisha hayo, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Bwana asifiwe. Maneno hayo ni maneno ya Yesu Kristo au Bwana Yesu Kristo alipokuwa akifundisha watu jinsi itakavyokuwa kwenye nyakati za mwisho. Amefundisha mambo mengi kwenye vitabu vingi, lakini hiyo tumeipata kwa Luka. Ni pale ambapo mlisikia ya kwamba walipokuwa kwenye ibada fulani, yule mama mjane akawa ametoa senti zake mbili, akasema ya kwamba yeye ndo ametoa kuliko wale wote watajiri walivyotoa. Alafu akashuka na maandiko akawaambia jinsi walivyoshangaa shangaa, walishangaa shangaa kuhusu yale majengo ya ile hekalu ambayo walikuwemo. Ndipo akawaambia ya kwamba msishangae shangae, kuna siku ambazo zinakuja, hayo yote mnayoyaona hapo hamtayaona tena, yatakwenda kubomolewa. Ndio pale tunaambiwa kwamba hakuna jiwe litakalokaa juu ya jiwe lingine. Ndio pale basi akawaambia kwamba kwa hiyo mtakapoona hayo, jiangalieni msilemewe na ulafi na ulevi. Kuna vitabu vingine vinasema kulemewa, vitabu vingine vinasema kujiadhari, oh, sorry, vinasema kujiangalia, vitabu vingine au Viswahili vingine vinasema kujihadhari. Yawezekana Biblia yako inasema kujihadhari, kujilinda, kujiepusha. Hivi vyote ni Viswahili. Kwa hiyo neno letu kubwa ambalo tutakwenda kuliongelea leo itakuwa kujihadhari na ulafi na ulevi na masumbufu hayo yatakayokuja kwa siku hiyo, ili siku hiyo isije ikatukuta kama mtego.
Wale waliotoka Afrika wanajua mtego jinsi unavyonasa. Ukishanasa unanasa, wala urudi tena, wala haukuagi, hautahaga. Unakuja pafu na unanasa, wala ukuachii. Yesu akatupa tahadhari hiyo, akaambia watu kama hivyo mlivyosikia. Kwa hiyo tutakwenda na neno moja moja, tutaanza na ulafi. Nani anajua maana ya ulafi? Nani atatupa definition ya ulafi? Yes. Oh. Sikia, eh? Kuna shida. Ulafi, ulafi.
Neno ulafi ni kula mpaka kupitiliza, unashiba lakini unajishindilia.
Amen. Bwana asifiwe. Hiyo imetosha, yawezekana. Kuna mwingine? Ndio hiyo hiyo. Unakula bila kiasi, unakula ya kupitiliza. Yaani unashindilia kabisa, hata kama ukitapika wewe unaendelea kula. Ndio ulafi. Sasa Bwana akasema ya kwamba kulingana na hali itakayojitokeza kwenye siku hizo za mwisho ambazo tukoemo leo. Nimesikia watu wameshaimba imba sana kuhusu hizo. Yaani leo ilikuwa ni siku za mwisho, siku za mwisho, kwaya zote, nyimbo zote. Siku za mwisho kutakuwa mambo fulani ambayo yatajitokeza, mazuri kwa mema, kwa mabaya, yote haya yatakuja. Lakini walio wengi watalemewa na ulafi. Ulafi. Ulafi kibiblia, ninaamini kila mtu anajua yaliyo mengi. Mwingine atakwenda kuongezea kadiri anavyoelewa. Mimi kama nilivyoandaa leo, nimeandaa kwamba ulafi yawezekana ni kule kupenda pesa. Ni kule kupenda pesa. Watu wakati huo watapenda pesa zaidi na zaidi, zaidi ya kupitilizia kipimo. Pesa hazijawa mbaya, ni nzuri tu, kwa maana hata kazi ya Mungu inatumikwa na pesa, lakini isikulemee mpaka ukawa mlafi. Kwa maana wakati huo kuna wale ambao watakwenda kutafuta pesa kupitiliza mipaka. Kuna wengine mpaka leo tunawasikia hata kama hatujawaona. Kuna wale ambao mpaka sababu ya kupenda pesa wanatoa hata watoto wao. Wengine wanatoa wazazi wao kwa ajili ya kupenda pesa. Bwana akasema ya kwamba mtakapokuwa kwenye wakati huo, jiangalieni, msikumbwe na hayo. Kwa maana siku hiyo itakuja kama mtego ghafla. Ghafla. Alafu ikija ikakukuta kwenye ulafi huo, utakwenda wapi wewe kama Mkristo? Rizika na ile kidogo ulionayo kama Bwana alivyotuambia. Tukitaka kuelewa huko kupenda pesa, tunaweza tukasoma kitabu gani? Tusome Timotheo wa pili ili tuelewe vizuri. Timotheo wa pili, mami simama tena. Timotheo wa pili 3.
Timotheo wa pili 3.
Yeah, 3. Utaanza 1 utaishia 2.
Tunasoma Timotheo wa pili 3 mpaka 2, nasema hivi: Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku zote za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Yeah. Kutakuwako nyakati za hatari.
2, maana watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi.
Wenyewe. Yes. Wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio wasafi. Hapo kumekuja neno kupenda fedha. Watu watapenda fedha. Kwa hiyo usiwe mlafi wa kupitiliza. Usipende fedha kupitiliza ili usije ukamkosea Mungu. Bwana ametupa tahadhari hiyo. Rizika na yale ulionayo. Yale machache Mungu anayokupa, rizika. Hata kama sio fedha tu, vitu ni vingi. Kama sisi wanawake inafika mpaka kiasi tunaanza kuwekwa kwenye mabango juu ya tamaa. Usichokuwa nacho ni ulafi.
Usitamani tamani usichokuwa nacho. Tunakwenda kukopa vitu vya watu, kulipa kuna tushinda. Bwana atuhurumie. Tunakwenda kukopa vya watu, kulipa kuna tushinda. Mpaka tunaanza kuwekwa kwenye mabango, wale watu hawana lipa, wengine tunakuja kunyang'anya. Oh, Bwana atuhurumie.
Huruma.
Turizike, turizike ili siku hiyo isitujie ghafla. Watafiti wa majira wanakuambia ya kwamba Bwana yuko mlangoni. Anaweza akaja leo, akaja kesho, kesho kutwa, alafu ukakutwa umejitaabisha, umelemewa na hizo tamaa. Utabaki sababu akakitu kadogo tu hivi utategwa kama mtego, kufumba na kufumbua, yeye atakuja kama vile mtego unavyoua nyama au ndege, unakuja tu pafu mara moja. Ndio gisi Yesu atakuja. Kwa hiyo Bwana akatupa tahadhari hiyo kwamba tusilemewe, tujiangalie, turizike na tulivyo navyo, wanawake kwa wanaume, kwa watoto. Ni vingi tu, hata na wewe utaweza ukaongezea vitu ambavyo vinatulemea, ni vingi tu kama vile unavyojua. Tumepewa muda mdogo, tumeambiwa tusikawie sana. Tunakwenda kwa neno ulevi. Ulevi pia, nani atatusaidia maana ya ulevi? Ulevi, ulevi.
Kama mimi ninajua ulevi ni kunywa ile vileo ambavyo vinakuwa na kemikali kubwa, yaani ukinywa tu ukitumia hicho kitu kinakupoteza fahamu, aidha mtu anaanza kutamka mambo yasiyofaa, na wengine wanafika mpaka kufanya mambo yenyewe hawakutarajia. Akija kuzinduka ndo anaanza kushtuka, kumbe nimefanya hiki.
Amen. Bwana asifiwe. Definition ndefu hiyo. Nani ameielewa? Nimesema hivyo alivyosema hapo, najua kila mtu amesikia kwamba ulevi ni kule kunywa vileo alafu vikakufikishia mpaka unajisahau. Wakati mwingine tuseme tena ulevi ni kama ile definition ya kwanza ile ya ulafi tena. Ni kule kunywa tena kwa kupitilizia. Unaweza ukanywa, wengine wanasemaga kunywa usilewe. Ina maana unaweza ukanywa lakini haujalewa. Sasa kuna wengine wanakunywa mpaka wanalewa. Bwana atuhurumie na amen. Yesu akasema kwamba tujihadhari na mambo hayo, kwa maana yote yatakuwa na yatafanyika na tutayaona. Amesema ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halitapita kamwe. Yote hayo yatakuwa, yote yatakuja. Kama ninavyoelewa kidogo kuhusu ulevi kwa sisi wa Kristo, ni wakati ule ambao tunalewa na yale mambo ambayo Mungu ametubariki. Yawezekana ukalewa na baraka ambazo Mungu amekupa. Bwana atuhurumie. Kuna wengine wanalewa na baraka ambazo Mungu amewapa. Tuchukulie mfano wa nini baraka? Tuseme kama sisi ambao tuko huko Ulaya. Kimwili tunaona kama tumebarikiwa kuliko ni wale wenzetu ambao wamebaki Afrika. Lakini tulivyozipata hizi baraka za kuja hapa Ulaya tumelewa. Walio wengi wetu wamelewa. Bwana atusamee. Wengi wamelewa na hizi baraka. Waliokuwa watumishi nyumbani huku wamelewa. Hawawezi tena, wameshafika. Waliokuwa waimbaji wengi wamelewa. Kipawa ulichopewa na Mungu kinaweza kikakulewesha. Mimi sijasimama pale, watakoma leo. Hiyo ilikuwa kwa wakati wetu. Yeah, tulikuwa tunayaona sana wale wenzetu waliobarikiwa masauti ya kutuma. Kuna mwingine atajishindisha tu nyumbani juu mkome leo. Mkome hiyo siku mkome. Bwana atuhurumie. Lakini kumbuka kuna mtumishi mmoja ambaye nimemfuata ametoa neno ambalo limenifurahisha kidogo. Kwa sisi ambao hatujui kusoma Biblia, ukisikia ya mwenzako ndio wayo. Amesema ya kwamba Mungu ni kama mchuuzi.
Kama mchuuzi, mfanyabiashara. Ina maana ya kwamba mfanyabiashara hajataka hasara, hajataka kuharibikiwa, hajataka kuomba. Anapochuuza anataka apate faida. Ndivyo Mungu alivyo. Akikupa kipawa, akikubariki, anapenda kile kipawa chako kimfaidishe, kilete faida. Yawezekana kimlete mwingine kwa Yesu. Sauti yako ulio nayo imlete mwingine kwa Yesu. Kucheza kwako uliko barikiwa na Mungu, kumchezea Mungu kama tulivyocheza hapa, kumlete mwingine kwa Yesu. Lakini ukienda kukizika hicho kipawa chako, yani utanyang'anywa kweli, kama tulivyoambiwa siku ile ule mwenzetu alizika. Akaja akanyang'anywa, akaongezewa yule mwingine ambaye alichuuza. Ndivyo alivyo Mungu. Walio wengi wamepewa vipawa vikawalewesha, wakalewa na vipawa walivyopewa. Kama nilivyosema mbele, nisiposimama pale watakoma. Kumbuka Mungu atakunyang'anya na atampa mwingine. Utaona yule ambaye alikuwa anapiga gitaa na yeye anaanza kuimba ile sauti yako, wewe tena umerudi nyuma. Hii ni vile mkemba ndio unabaki miseelecho, hiyo wenzetu aliimba. Unabaki miseelecho. Binabaki akileni, binabile mkemba hii. Hata hatai. Ni imani ya adai. Kumbuka ni wapi ulikoangukia. Imani ya adai ulikataziwa na nani usiimane yale? Bwana akasema hiyo siku ikija hiyo ambayo itakuja kama mtego, ikikufikia huko kwenye ulevi, wewe utakwenda wapi? Pamoja na kazi uliyofanya ya Mungu nyingi tu, lakini kwa sababu ya kulewa tu kwa kitu kidogo unabaki. Ulaya umetulewesha sisi wanawake. Kwa wale ambao wanazoea zoea masimu, wataona, watakwenda kuhadisia vitu vingi ambavyo wanawake wamekuja kulewa huku Ulaya. Nao wanawake wa Kristo. Nao wanawake wa Kristo. Kama sio wawili, watatu, wanne, hata 10 itaonekana kwa wale waliolewa sababu ya Ulaya. Na yote hayo ni yale ambayo imerudi tena kule kwenye ulafi kule, kupenda pesa tu. Watu wamejilewesha. Ukimwambia mtu kitu cha Mungu anakuambia tule Bulaya. Oh. Tule Bulaya, oh, njoo nini, ina maana umefika mwisho. Tulikuwa tunadhani Bulaya ndio mwisho wa maisha. Tulikuwa tunadhani Ulaya hakuna kifo, hakuna magonjwa. Lakini kumbe huku ndo kumezidi. Ukitaka uone watu wanaoumwa wanaenda hospitali. Utakuta wengine hii meno hawaginayo tena, ishakatolewa hiki kyote, wengine miguu ni mguu mmoja. Magonjwa yetu yanawashinda tena, tunaanza rudi Afrika kwenda kutunzwa Afrika. Tulikuwa tumezani kwamba huku ndo mwisho wa maisha, kumbe ni ulimwengu tu. Kwa hiyo Yesu akatoa hiyo tahadhari, tusilewe. Tusilewe. Siku zimekaribia. Siku zinakaribia. Na walio wengi bado wako kwenye distraction, hawajali kabisa. Wako tu ndivyo tatenjwa bibio. Wengi wanasema kwamba Yesu alikuja kukuta vipo. Lakini ukiangalia wakati wa Yesu alipokuwa akifundisha, aligawa dalili za siku za mwisho kwa mara mbili au mara tatu sijui. Akasema mtakapoona dalili kama hizi, ule mwisho utakuwa bado. Ule mwisho utakuwa bado, utakuwa ni mwanzo tu. Na kuna dalili zingine ambazo mtakazoziona, asomaye na afahamu. Yesu alisema hivyo. Na kwa wakati huu tuko kwenye dalili mbaya, kwa maana nyingi tu zilizosemwa kwenye maandiko nyingi tu zimeshatimia. Lakini kinacholalisha watu ni ile neno ambayo Yesu alisema kwamba yatatokea mahali mahali. Kuna mahali mahali, ina maana sio kila dalili utaiona wewe. Pale patatokea kile, pale panatokea kile. Sasa watu wako wamelewa kwa sababu hawajayaona yote. Lakini kuna wenzetu ambao wameshaona mengi sana.
Mengi sana. Lakini ingelikuwa heri upate kujua na kuelewa nyakati. Kwenye Danieli 12, soma hapo mami. Danieli 12 inasema nini? Danieli 12 mstari wake wa 8 au tungeenda 9.
12
12 Danieli
mstari
wa 8 au tusome 8 9, malizia kwa 9.
Danieli 12:8-9 inasema hivi: nami nikasikia lakini sikuelewa.
Yeah. Yes.
Ndipo nikasema, ee Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
Mwisho wa mambo haya utakuwaje? Huyo ni Danieli anauliza malaika wakati alipokuwa kwenye maono.
9 Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Enenda zako Danieli, maneno hayo yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Ndio mwisho hapo?
Ndiyo.
Shuka chini kidogo.
9 Wengi watajitakasa
Yes. Wengi watajitakasa kwa wakati huo na kujifanya weupe
na kujifanya weupe na kusafika, mbali wabaya watatenda mabaya,
na kusafika kabisa. Bali wabaya wataendelea kutenda mabaya wakisema kwamba hivi vile mtatendwa bibi yanjala ale.
wala hawataelewa mtu mbaya awaye yote,
Wala hataelewa mtu mbaya awaye yote,
mbali wao walio na hekima
bali wale walio na hekima ndio watakaoelewa.
ndio watakaoelewa.
Bwana imidiwe. Wale walio na hekima leo ndo wanaelewa tuko kwenye dalili gani, lakini wengine wako kwenye michezo tu kwamba tupo tupo. Na ndio maana maandiko yanatuambia ndivyo ilivyokuwa wakati wa Sodoma, ndivyo ilivyokuwa wakati wa Lutu. Watu walikuwa tu hivi hivi tu, wakioa, wakiolewa, wakila, wakinywa, lakini wakati ulienea. Na wakati tulionao, watafiti wa maneno wanakuambia kwamba tuko kwenye siku ule malaika wa saba aliyemuona Yohana yule wa tarumbeta ndo tunamngoja. Wale wengine wote wameshapita pita tayari, wamemaliza. Wale wote alioonyeshwa Yohana, wengine wakapiga vitasa kwenye maji yakakauka, wengine zikageuka damu, sijui wengine wakafanya nini, wote wameshapita. Hivi anabaki yule mmoja tu. Wenye hekima ndo wataelewa. Uko kwenye hatua gani? Uko kwa mpumbavu, uko kwa mbaya, uko kwa mwenye hekima? Bado unaendelea kuburudika. Tumesema ya kwamba baraka ulizopewa inaweza ikakulewesha. Tukasema kipawa ulichokipewa, hapa kuna hata vyeo. Kuna vyeo tunakwenda tunaunganisha unganisha, sababu muda ni mfinyu. Tunaunganisha, kuna vyeo, kuna maono ambayo Mungu amekupa. Hiyo nayo walio wengi wanalewa hata na vyeo ambavyo Mungu amewabariki. Kuna watumishi wengi wamepewa maono na Mungu. Mungu amewapa maono. Kwa kuelewa hapo kwenye maono, tusome tena Matendo 2, tusome Matendo 2 tuelewe maono ambayo wana wa Mungu wanakwenda kuoneshwa na Mungu. Matendo 2:17, Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 2:17.
2:17.
Yeah.
Tunasoma Matendo ya Mitume 2:17.
Yes.
Inasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawaangamiza watu wote roho yangu.
Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana. Nitarudia hapo. Nitamwaga.
Nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Nitawamwagia. Yes. Na wazee wenu wataona ndoto, wataota ndoto. Vijana wenu wataona maono. Kuna watu wengi ambao wamebarikiwa kuona maono katika siku hizi za mwisho, lakini wamelewa na maono yao. Kuna wale mfano tuseme watumishi wa Mungu. Mmoja ameona maono kwamba tusimamishe kanisa la Bwana hapa.
Lakini baada ya kusimamisha kanisa la Bwana, siku kadha wa kadha mtumishi analewa, anasambaratisha kondoo kwa ulevi. Sasa wataka wa anwale ilo lolwani lobonga ile ani kanisa hiyo. Sasa wataka. Unakuta Mungu alikupa maono ili uchuuze kazi yake, lakini umeirudisha nyuma. Hayo yote yatatokea kwenye siku za mwisho. Akatupa tahadhari kwamba utakapoona hayo ujihadhari. Kama nia kama na hiyo inaanza kukufikia, mwambie Yesu nisaidie, nimeingiliwa na shetani. Mkomeshe kabisa shetani, vunja kichwa. Jua jua huyo ni shetani anataka kutoa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba walio wengi wateule watapoteza ule utakatifu wao wakati huo. Wanalewa na maono ambayo Mungu amewapa. Maono sio yale tu mpaka uone ya kwamba nishina wa kuzimu na shimona, hiyo sio maono tu. Kuna maono hata ya kimwili. Kwa sababu mwili na roho vyote vinaambatana na vyote ni kazi ya Bwana. Bwana alisema atabariki kazi ya mikono yako kwa sababu ni mwili ataibariki. Kuna cheo, kuna maono unayopewa na Bwana. Lakini usiichukulie kwamba ni yako, ni Mungu amekubariki kwenye hiyo kazi. Sasa baada ya kuona umefanikiwa, unalewa. Kuna vijana wetu hapa, mfano hapa, kuna wale ambao wamebarikiwa hata kusoma, wakapewa maono ya kufungua maofisi. Mfano Machande Care, sijui zingine hatujui majina. Kuna wale wamebarikiwa, lakini utakuta baadhi ya wale wafanyakazi wao wengi wanalia. Waliopewa maono wanalewa, wengine kunyimwa mishahara, wengine kugeuzwa vinakuwa vitoweo. Ngeti wabo ni machi ano tusipate achi. Alafu nakuja kukuta sisi ambao tujui Kiingereza, utaendaje kule kwa mzungu kuomba kazi? Na ikaa pale. Bwana tuhurumie. Unakubali kumkosea Mungu, unalewa pamoja na yule mwenye ofisi yake, unalewa. Bwana akasema tujihadhari, kwa sababu siku hiyo ikija isitukute, isitunase kama mtego unavyonasa. Na walio wengi watanaswa, walio wengi. Kwa sababu ukienda kwenye mfano ule wa aliousema Yesu, mfano wa wale wa mama 10, aligawa mara pili hivi. 5 walikuwa na mafuta, wengine 5, ndio itakavyokuwa. Walio wengi usipojihadhari tutaishia kusema tu hapa. Alafu tukiona wenzetu wale wananyakuliwa, haiwezekana tutaona hata kuona. Maono, vipawa, karama ndio hizo hizo baraka ambazo Mungu anakupa zinatulewesha. Ukishapata pesa haupendi tena kumtumikia Mungu kwa sababu ya pesa. Haujui kama Mungu ndo amekupa hizo pesa. Unakuwa unazitawanya vibaya. Mke wako wa ndani hawezi tena akaonwa ni mwanamke. Afrika yoshile basoka. Afrika yoshile basoka. Na jinsi Mungu alivyo mzuri. Jinsi Mungu anavyosikia vilio vya wanawake. Kuna wengi wakishakwenda Afrika vile wanakwenda kulia kule. Wengine wanaanza kuomba nauli tena huko ambako walitoka kwamba ni kubaya. Ambapo zaidi anakutana na tule ambato tulizaliwa siku ya kwanza, tule ambato alitufuata. Tunamkomesha, tunamkomba, tunamkomba, alafu tunamtupa. Nenda zako sikujui. Anakosa hata ile visa imesha expire. Wengine wanakuwa mvilio. Umelewa. Mungu alikubariki. Yawezekana kuja kwako Ulaya ungemsaidia hata mmoja kule ambaye alihangaika kwa mapato yako, lakini wewe umekwenda kuitapanya kwenye njia mbaya. Bwana tuhurumie. Tujihadhari na siku hiyo. Maandiko yanasema kwamba anayedhani kwamba amesimama na angalia asianguke. Wengi tumejiona.
Hapa tumesimama, lakini yaliyo mengi yatatuangusha. Maisha tunayoyaishi yatatuangusha bila kujua. Tujiangalie, hichi ninachokifanya kinampendeza Bwana? Hichi ninachokifanya kinampendeza Bwana? Kwa sababu ni ofisi ya kimwili, unaitumikisha kimwili kule ambako uko ofisini. Ukifika kanisani unakuwa Mkristo? Hapana. Bwana amesema ya kwamba ataileta hukumuni kila kazi, kila kazi, na ya kimwili na ya kiroho itahukumiwa. Ukisoma Mhubiri 12:14 utaona hilo neno. Kwa hiyo tumlilie Mungu sana, kwa sababu siku tulizo nazo ni siku mbaya. Kwa neno letu la tatu la masumbufu ya nyakati hizo, hizi zitakuwa nyakati za hatari kama tulivyoambiwa. Tumesikia dalili zitakuwa nyingi sana. Kutakuwa sehemu, kutakuwa vita, matetemeko ya nchi, sijui nini, njaa nini. Hayo yote yatakwenda kuleta masumbufu makubwa ya ulimwengu. Tunaweza tukasema masumbufu hayo yanaweza yakawa pamoja na umaskini. Ulikuwa na nyumba yako nzuri ikaenda na maji. Kuna hizo nchi za wenzetu za Uarabuni, hizo zimeshapitiwa na hivyo sana. Unaona mvua inanyesha kama vile sijui inatoka wapi. Walio wengi vitaje vinaanguka, vinaanguka, unabaki unaanza mwanzo. Sasa kwa sababu ya masumbufu hayo, walio wengi watapoteza utakatifu, watapoteza imani. Yesu akasema ya kwamba tujihadhari na hayo atakapotokea. Kuna neno ambalo amesema kwenye hapo hapo kwenye Luka 34 au na 22 30 yake na 6 amesema ya kwamba, soma hiyo ya mwisho mama yangu. Luka hiyo hiyo 21. Yes, ile ile tulisoma. 36 sasa.
Tunasoma Luka 21:36.
Yeah.
Nasema hivi. Basi kesheni, oh, sorry. Basi kesheni ninyi kila wakati, mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Basi kesheni ninyi kila wakati, mkiomba ili mpate kuokoka yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Hicho ni kitu ambacho alituambia. Utakapoona hayo yote, masumbufu ya ulimwengu yanakutokea, kama wenzetu walio huko Afrika wanalia. Kuna nafasi moja tumeona umoja wenzetu wametoka sijui Goma, sijui wametoka wapi, au sijui hapo Goma ndo wamefika. Wamekosa hata msaada, nani atawasaidia? Wamekwenda kuweka makao kwenye makaburi. Watoto wanalia kule kwenye makaburi, wakubwa wanalia, mvua ni yao, jua ni lao. Kwenye makaburi ndo wanalala. Hawana hata wa kuambia njoni mkae hapa. Masumbufu ya siku hizo. Alafu cha ajabu wenyeji tena wanawafukuza, eti tokeni kwenye makaburi yetu. Wanasema sisi wote ni Wakongomani, twende wapi? Hatuna msaada. Masumbufu ya siku hizo. Hapo Mungu Yesu anasema kwamba tukeshe kwa kuomba ili tupate kuokoka nayo yote. Ni mengi, ni mengi. Ule Danieli ambaye tumesoma yake ya kwanza kule, tumesoma Danieli ngapi? 12 mstari wake wa kwanza. Nasema ya kwamba hayo mateso ni makubwa, yani hayajawahi kutokea, hayo ambayo yatatokea wakati huo. Tutayaweza. Kuokoka ni mpaka peke yako ujiweke pamoja na Mungu. Kwa hiyo neno letu la mwisho ni kwamba kwenye wakati huu sio wakati wa kutangatanga, sio wakati wa kucheza cheza. Tukae tumekesha siku zote tukimuomba Mungu ili apate kutuokoa na hayo yatakayotokea kabla Yesu